Na tumsikilize mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Adam Kimbisa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa naibu mawaziri wote mliopo, Bwana Adolf Ndunguru, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Bwana Kadari Singo, afisa mtendaji mkuu Taasisi ya Uongozi, viongozi wetu wa dini, wakurugenzi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wawakilishi wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watendaji wa Taasisi ya Uongozi pamoja na watoa mada wote, tambua kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, wawezeshaji wa mafunzo, brass band yetu, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sijamsahau mwezeshaji wetu Bwana Shabani Kisu, DC mstaafu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa fadhili kwa kutupatia afya njema na kutuwezesha kufika hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya wakuu wa wilaya. Aidha, napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kuweka mkutano huu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Lakini napenda kuitumia nafasi hii kukupongeza Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, kwa kukubali kuwa mwenyeji wa semina hii ya kuwajengea na kuwafunda wakuu wetu wa wilaya nchini. Lakini kipekee kabisa napenda kukushukuru na kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na wale wote walioshiriki, waliokusaidia kuandaa vizuri semina hii muhimu sana. Aidha, katika mafunzo haya na kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kutoa mafunzo kwa viongozi wetu wa ngazi mbalimbali hapa nchini ili kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake kwa weledi na tija kubwa zaidi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kuteuliwa kwenu, wale ambao ni wapya kabisa na wale mnaoendelea na nafasi zenu. Hongereni sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonesha imani kubwa sana juu yenu. Hivyo hamna budi kuitendea haki dhamana kubwa mliopewa kwa kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, uzalendo na kwa kujituma. Kwa hiyo kwa kigogo, sasa wale ambao sio wagogo shauri yao, lazima you have to work beyond the call of duty.
You have to exceed usual limits in quantity and quality. Kwa ndio maana nasema mjitume, fanye majukumu yenu kwa weledi, uzalendo na kujituma. Hebu naomba waheshimiwa wakuu wa wilaya wanawake wote wasimame. Mama Samia oye! Mama amewapa dhamana kubwa na idadi imezidi kuongezeka ya akina mama wakuu wa wilaya. Kwa hiyo natumaini hamtamwangusha mama. Kaeni. Na wanaume simameni. Sasa Mheshimiwa Rais amenipa heshima kubwa na niwaeleze kuwa ameruhusu mafunzo haya yafanyike ili muwezeshwe kuwatumikia wananchi ipasavyo katika misingi ya sheria, kanuni na taratibu za mkasome miongozo yenu na msimame vizuri kwenye nafasi zenu na kutekeleza majukumu. Aidha shida za wana, lakini pia mkemee yale ambayo yanapunguza tija au kukwamisha maendeleo ya taifa. Kwa kigogo tena, communicators wa mipango ya maendeleo katika wilaya na kuhabarisha wananchi mambo mazuri yanayotekelezwa na serikali ambayo nyinyi wenyewe mnaiongoza katika maeneo yenu, lakini mkumbuke kurejea ahadi zilizomo katika ilani ya chama tawala CCM. Na mmemsikia mwenye duka. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, semina hii ni muhimu sana kwa kuwa inatupatia fursa ya kujitafakari, kujitathmini, kujipanga upya na ikibidi kujirekebisha. Nafahamu kwamba baadhi yenu mambo mtakayojifunza yatakuwa ni nyongeza ya yale mnayoyafahamu, na kwa wengine yanaweza kuwa mageni. Lakini vyovyote vile, kwa ujumla wake, mafunzo haya yatawapa stadi za kazi, ujuzi na mwelekeo katika utendaji wenu wa kazi. Mkumbuke kuwa mmepewa dhamana kubwa ya kumsaidia Rais kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 na usimamizi wa sera pamoja na shughuli nyingine za serikali. Na hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa ile ibara ya 34 kifungu cha 4. Mtakwenda kukisoma. Kwa hiyo imani yangu ni kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa mahiri na mtakuwa tayari kusimamia shughuli zote za serikali katika wilaya zenu. Sasa ninafahamu mada zote zitakazowasilishwa ni muhimu sana katika utendaji wenu wa kila siku. Lakini hata hivyo, ninapenda nitumie nafasi hii kutoa msisitizo kwenye maeneo machache kama ifuatavyo. Kwanza ni kwenye mtakuwa na mada ambayo inahusu muundo wa serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Majukumu na mipaka ya kazi. Sasa ninaamini katika eneo hili mtaeleweshwa majukumu ya serikali kuu na yale ya serikali za mitaa na namna gani serikali hizi zinafanya kazi pamoja katika kuwatumikia Watanzania bila kuingiliana na kuleta migogoro. Na bila shaka majukumu ya msingi ya wakuu wa wilaya hayo nayo mtafundishwa. Lakini majukumu ya wakurugenzi wa halmashauri, miji na majiji, ni matarajio mtashirikiana kuchochea maendeleo katika wilaya, na kwamba hatua mtakazozichukua katika uongozi na utendaji wenu zitazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuathiri majukumu ya wengine. Jambo la pili, mtakuwa na mada kuhusu utunzaji wa siri za serikali. Jambo hili ni muhimu sana sana, na hasa katika kipindi cha utandawazi na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, itawapasa mzingatie kuwa siri ndiyo uhai wa serikali. Hivyo ni lazima kudhibiti uvujaji wa siri za serikali. Epukeni kabisa kutumia mitandao ya kijamii kama WhatsApp ama email binafsi. Aidha, kwenye hili naamini watoa mada mtatoa msisitizo kuhusu na waandishi wa habari binafsi katika ofisi za umma. Sasa zipo taratibu za wa aina hii. Kwa hiyo zingatieni taratibu zilizopo na sio vinginevyo. Kiongozi mwenyewe, hata siri na maneno mnayozungumza, kupiga piga stori na wasaidizi wenu au hata wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika wilaya zenu. Kwa hiyo hamna budi kuhakikisha kuwa amani na utulivu vinakuwepo kwenye maeneo yenu wakati wote. Migogoro ambayo Mheshimiwa Waziri ameisema, migogoro ya ardhi na mipaka, migogoro baina ya wakulima, lakini pia na wakati, lakini pia mkakusu kanuni ofisini, kuijua vizuri wilaya, wakuu wa wilaya, fanya kazi yenu inavyopaswa, hakiki pamoja na ya maendeleo na matumizi sahihi ya utaratibu wa force account. Sasa kumbukeni kuwa moja ya majukumu ya msingi ya kila mkuu wa wilaya ni kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa sera, mipango, ilani ya Chama cha Mapinduzi na shughuli zote za maendeleo katika eneo lako la utawala. Serikali ya awamu ya sita imekuwa inapeleka fedha nyingi sana katika mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi amekumbusha hili. Lakini ni ukweli ulio wazi pia, kumekuwepo na wizi na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo ambayo inapelekea wananchi kukosa huduma na baadhi ya miradi hiyo kukosa thamani halisi ya fedha. Kwa hiyo Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hakikisheni mnaielewa vizuri mada hii ili muweze kusimamia miradi na hasa matumizi sahihi ya utaratibu wa force account. Sasa pamoja na haya ambayo nimekwisha kusema, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi kwa pamoja tangu mlipoteuliwa, napenda nitoe maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza ni kuhusu utawala bora. Ninyi waheshimiwa wakuu wa wilaya ni kiungo muhimu sana ndani ya serikali. Nimekwisha kusema nyinyi ndiyo macho na masikio ya serikali katika kutambua na kushughulikia changamoto za wananchi, maana nyinyi ndiyo mko karibu zaidi na wananchi. Kwa kutambua hilo, hakikisheni kila mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji kwa uratibu wa afisa mtendaji wanatimiza wajibu wao wa kuitisha mikutano ya kisheria inayohusu mipango ya maendeleo pamoja na kuwapatia mrejesho wananchi kwa kuwasomea taarifa za mapato na matumizi. Hakikisheni mnajiwekea utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi kwa wakati. Nendeni mkawe msaada kwao na msiwe kikwazo au kero kwa wananchi. Na daima mkumbuke ninyi ni watumishi wa wananchi na sio mabwana. Aidha, dumisheni uhusiano mwema baina yenu na watumishi wa nchi. Anao mchango katika kuboresha utendaji. Na labda hapa niseme inawezekana baadhi ya Simon Sinek, hicho kitabu kinaitwa Leaders Eat Last, viongozi wa jeshi la wanamaji huko Marekani, kwamba wakati wa kula askari wote wa vyeo vya chini ndio wanakula kwanza, alafu wale wenye nyota nyingi nyingi watakuja baadaye. Sasa msingi wake ni kuwa gharama halisi ya uongozi ni utayari wa kutanguliza mahitaji ya wengine kabla ya mahitaji yako binafsi. Au kwa lugha nyingine, viongozi mashuhuri ni wale ambao wanawajali kweli kweli watu ambao wamepewa heshima kuwaongoza. Kwa hiyo narudia tena, msiende kunyanyasa walio chini yenu. Wanayo mawazo mazuri tu ya kuwasaidia katika utendaji wenu wa kazi. Lakini pia epukeni migogoro ya kiutendaji na viongozi wenzenu, na hasa wakurugenzi wa halmashauri. Mhakikishe wenu wa kazi daima utendaji kazi katika utumishi wa umma na serikali kwa ujumla. Dumisheni uhusiano mzuri wa kazi na pia viongozi wa moja, ushirikiano wa kutosha kwa viongozi na watendaji wa ni uasa kwa kwamba na kukosa ya utendaji katika maeneo yenu na kutumia elimu mtakayoipata hapa ya usimamizi wa miradi ili kuondoa dosari za kiutendaji zinazoweza kujitokeza. Sasa mara kadhaa nimemsikia yake, Akisisitiza kuhusu kuhakikisha miradi ya maendeleo inayobuniwa na halmashauri zenu kwamba iwe ni ile yenye hakikisha ile 40% au sipelekwe kwa wakati na kusimamiwa. Sasa kwenye hili napenda kuwakumbusha au kuwa wilaya kila siku upo hapo na ndiyo eneo lako la kazi, lakini na wewe unazishangaa kasoro zinazosema. Hilo haliwezi kuwa sawa. Kwa zingatieni kuwa kila mradi unaotekelezwa katika maeneo yenu unapaswa kufuatiliwa kila hatua na kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa viwango vilivyokubaliwa. Jambo la tatu ni la msisitizo, Mheshimiwa Waziri amelisema, ninawataka mkalisimamie, ni swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali na kudhibiti uvujaji wa mapato. Mkakati wetu wa kujitegemea kibajeti unategemea uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani. Kwa hiyo mkasimamie na kuongeza, na Mheshimiwa Waziri tayari amewashauri juu ya fursa kubwa iliyopo kwenye biashara ya hewa ya ukaa. Na bila shaka Waziri wa Nchi, Mazingira, Muungano na Mazingira atakuja kulieleza vizuri. Lakini mkuu wa wilaya ya Tanganyika yuko hapa, tumieni uzoefu wake katika eneo hili. Kwa hiyo hakikisheni mnaziba mianya yote ambayo inasababisha fedha nyingi za serikali kupotea. Mtakaporejea kwenye wilaya zenu, hakikisheni malipo yanafanyika kielektroniki na fedha zipelekwe benki kwa wakati. Na katika hili mimi ni muwazi sana, niwaambie tu, yule atakayegundulika kujihusisha hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu, hata kama atakuwa katika wilaya nyingine au wadhifa tofauti na sasa. Jambo la tano ni usimamizi wa nidhamu, maadili na uwajibikaji. Kasimamieni maadili mema, nidhamu kazini na uwajibikaji kwa watumishi, kwa wananchi. Msiende kuwa miungu watu. Nendeni mkatende haki kwa wananchi na watumishi walio chini yenu. Wahudumieni futia ufumbuzi kwa wakati. Ninyi kama viongozi mnapaswa kuongoza kwa mfano, na kuweni makini wakati wote mnapozungumza na umma. Hakikisheni mnatumia lugha fasaha na lugha nzuri. Epukeni lugha ya matusi. Mienendo yenu na muonekano wenu mbele ya jamii uwe ni mfano. Kwa hiyo mienendo isiyofaa kama ulevi, ufuska madaraka yenu, ufisadi, rushwa na kadhalika, haya hayaendani kabisa na dhamana au heshima ya mkuu wa wilaya. Sasa ukiwa na hizo sifa mbaya, achia ngazi kabla ya kutenguliwa kwa aibu. Mkuu wa wilaya tunayemtarajia ni yule anayetenda haki, mwaminifu au mnyoofu, mwadilifu, mwenye tabia njema na mchapakazi. Lakini pia niwakumbushe kuwa ninyi mmeshika mpini na fyekeo la serikali.
Kwa hiyo watua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za serikali, lakini msionee watu. Naamini pia kwamba wakuu wa wilaya ni walezi na walinzi wa maadili, mila, desturi na tamaduni nzuri za Mtanzania. Kwa hiyo matumaini yangu ni kuwa hamtafumbia macho mmomonyoko wa maadili. Mmesikia kilio cha shehe wetu pale. Mmesikia hamkusikia? Huko ndiko tunataka tupeleke nchi yetu? Huko ndiko tunataka tupeleke taifa letu? Sasa nyinyi ndiyo walezi na walinzi wa maadili. Kwa hiyo mkayafanyie kazi, msiache tu mambo yaende holela. Jambo la sita, Mheshimiwa Waziri amenisaidia nirudie tena, ni swala la usafi na uhifadhi wa mazingira ya nchi yetu. Dunia yetu kwa sasa inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, upotevu wa bayoanuai pamoja na uchafuzi wa mazingira. Lakini ili kuwa na maendeleo endelevu, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, zingatieni na kuimarisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira pamoja na usafi katika maeneo yenu. Toeni hamasa kupanda miti. Twendeni tukapande miti ya matunda, tukapande miti dawa, tukapande miti ya mbao, tukapande miti kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Tukasimamie usafi, tukasimamie mipango miji, sio ujenzi holela. Kasimamieni swala la uhifadhi wa vyanzo vya maji na matumizi ya nishati mbadala ili tupunguze utegemezi mkubwa wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Bila shaka mnakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais kwenye mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia alisisitiza hili. Na ili taifa letu liweze kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia na kufikia 80% mwaka 2032. Kwa mkatekeleza agizo hili na mfanye hivyo kwa njia shirikishi kupitia taasisi husika kama REA, SIDO na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo sekta binafsi. Jambo lingine, ninawaasa mjenge tabia ya kujiongezea maarifa kwa namna mbalimbali, ikiwemo matumizi ya mtandao, internet. Kuna maarifa huko. Nyie ni watu wazima, msiende kutafuta mambo ya hovyo. Someni vitabu, someni taarifa mbalimbali na takwimu, viashiria mbalimbali vya maendeleo, na pia hata kupata busara kutoka kwa wazee wetu mbalimbali ambao walipita katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Sasa hii ni karne ya sayansi na teknolojia. Kwa mjitafutie fursa za kujiongezea maarifa ili muwe wabunifu na kuepuka kufanya mambo kwa mazoea. Mwisho, Mheshimiwa Waziri amesema kutakuwa na siku maalum ambayo mtakutana na mawaziri sekta ya elimu, afya, kilimo, mifugo na uvuvi, maliasili na utalii, mambo ya ndani, Maendeleo ya jamii, ardhi na viwanda na biashara. Na hapa mtaelezwa vipaumbele vya kila wizara. Sasa sekta hizo ni za kipaumbele katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo muhakikishe mnazielewa wilaya zenu, muwe wabunifu na muende mkasimamie kikamilifu vipaumbele vya sekta hizo katika wilaya na halmashauri zenu, ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa na serikali. Mkaitumie vizuri idara ya viwanda, biashara na uwekezaji katika ngazi ya wilaya. Na Mheshimiwa Waziri, mkumbushe mwenzako wa Wizara ya Viwanda, Biashara, Halmashauri kuhamasisha uwekezaji katika mikoa, wilaya na mamlaka za serikali za mitaa. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimeongea polepole kwa makusudi, ila siseme mtu makamu wa rais alikuwa anakimbia kimbia, sikuelewa vizuri. Na nadhani kwa hiyo napenda sasa kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwasihi sana mtumie muda wa mafunzo haya kusikiliza, kuuliza maswali na kujadiliana kwa uwazi. Aidha, msisite kuleta mapendekezo yenu serikalini endapo yapo masuala mahususi ya kisera au ya kisheria ambayo mnadhani kama yakirekebishwa basi uongozi na utendaji wenu wilayani utaimarika zaidi. Na mwisho kabisa, ninawashukuru wote kwa kufika kwenye mafunzo haya. Ninawapongeza sana kwa mara nyingine tena kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kuwatakia kila laheri katika majukumu yenu. Mwenyezi Mungu awatangulie, awaongoze, awape afya njema ili muweze kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo, mkiacha alama chanya ya kukumbukwa. Na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, niseme kweli kwamba nimefurahi kwa tamko lako kwamba mafunzo haya kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa mikoa yatakuwa endelevu. Sasa baada ya kusema haya, napenda sasa kutamka kuwa mafunzo kwa wakuu wa wilaya wote nchini mwaka 2023 sasa yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba wote tuinuke kwa heshima na taadhima. Makofi mengi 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 na vigelegele. Makamu wa Rais oye! Waheshimiwa viongozi wote oye! Waheshimiwa wakuu wa wilaya oye! Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba uketi. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uridhie kwa dakika moja tumkaribishe. Huyu ni mwenyekiti wa wakuu wa wilaya Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, ili aweze kushukuru kwa niaba ya wenzao. Karibu sana mkuu wa wilaya. Makofi mengi jamani kwa mwenyekiti.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angela Kairuki, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Ofisi ya Rais Utumishi, Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa.